Wa bwana Fadhili.
Oho.
Hodi bwana.
Ah, salama bwana. Vipi bwana?
Bibi babu.
Ah, tumetulia.
Harakati zinasemaje mzee?
Ah, nimetulia, yani nimetulia hapa mwenyewe, yani nimetulia kama roba la mavi ndugu yangu.
Au sio?
Eh.
Naona hujaacha ile tabia yako bi mkubwa akikuachia nini mazagazaga ni lazima uonje onje.
Ah, kula hamna, kula ndugu yangu, utakula asubuhi yote hii nimetulia yani hapa. Chukua dumu hapa ndugu yangu.
Ah, niacha mambo yako. Nimefika mgeni mimi cha kunichukulia dumu pale mzee. Naona mbishi zako.
Ah, ndugu yangu wewe chukua. Kwani kuchukulie? Basi nisubiri hapa.
Naona mageu na wewe. Ah.
Ule mwa.
Da.
Yaani ndugu yangu, yani tulipoteana sana. Yaani tangu kipindi kile unadokolea shuleni kwangu mpaka leo ndugu yangu ndio hivyo.
Au sio?
Eh.
Niambie.
Ah, salama. Halo, niambie ndugu yangu.
Hali si hali mwanangu da.
Vipi tena?
Ah, mwanangu dingi yangu kauzu mwanangu da.
Kauzu kivipi ndugu yangu?
Wangu dingi yangu baili kisenge mwanangu.
Alafu wewe si ulianzaga masuala ya muziki, naona miwani nini siku hizi umekuwa mbana pua.
Ah, kidogo mwanangu.
Eh? Hivi ndo wanasemaga ukivaa sijui unaona kama korongo hivi.
Hamna, si unaelewa mambo ya lenzi hayo, lenzi mbinyuko hayo.
Wanavaa hivi?
Hamna wangu, usiache ushamba wako na. Sasa tuingie kwenye point. Umesikia mzee?
Eh, niambie ndugu yangu.
Mimi nimekuja kukuelekeza mwanangu issue moja hivi.
Eh.
Naona inanitatiza kweli mwanangu. Au sio? Ile issue inanitatiza kweli. Mwanangu dingi baili mwanangu.
Dingi yako baili.
Dingi baili mwanangu, na jitahidi nimconvince anisupport kwenye masuala yangu ya muziki mwanangu.
Ah.
Dingi anakaza kisenge mwanangu. Umesikia? Yaani hadi najihisi yani mwenyewe dakika za mwisho mwanangu kama yani nimezaliwa bahati mbaya. Yaani naona kama yule sio dingi mzee, umeona? Naona kama nimezaliwa bahati mbaya, unapoona hivi naona kama
Yaani wewe. Yaani sikiliza. Yaani watu ambao wanaweza wakasema kwamba walizaliwa bahati mbaya mimi.
kwa nini mwanangu?
Ah. Mama mwanangu, yani babangu alikuwa baili, unajua baili? Yaani mpaka nasemaga mpaka leo hivi mimi nilizaliwa bahati mbaya. Kwa sababu gani unajua nasema nilizaliwa bahati mbaya?
Eh.
Ilikuwa kipindi hicho, siku moja nilikuwa nimekaa na mama nikamuuliza hivi, mama, mbona mimi kama baba anipendi? Akasema mwanangu ulizaliwa bahati mbaya. Bahati mbaya kivipi mama? Akasema ilikuwa hivi, babako baili.
Ndio.
Wakati kaka yako wa kwanza amezaliwa, dada yako akaomba hela ya kusuka. Alivyoomba hela ya kusuka, baba akaenda kumnyoa nywele zote. Kisa ubaili.
Da.
Umeona? Hakuishia hapo. Umeona? Haya, akaja nani? Akaja nani? Akaja kaka. Umeona?
Huyu jamaa mfupi mfupi huyu kakako huyu.
Mweusi kama pua ya mbwa yule.
Da. Hivi yupo yule jamaa?
Ehe, yupo.
Nisikia miguu imevunjika bwana.
Ilivunjika baba, si ndio hivyo? Bana nunulie baskeli, anasema akimbiage kama gari, umeona? Sasa issue inapokuja, yani nani kaka akaomba hela dawa ya meno. Akaomba dawa ya meno.
Ndio.
Kwa kuwa baba baili akataa kumtoa meno yote.
Ili asiye kuomba tena.
Asije kuomba hela ya dawa.
Da.
Umeona? Haya sasa mimi mama akamuomba baba hela ya pedi, ndugu yangu, si akampa mimba ndo kuzaliwa mimi. Kwa mwanangu mimi nilizaliwa bahati mbaya ndugu yangu. Sasa ndo vile yani mimi najikaza tu.
Aise kweli ulizaliwa bahati mbaya mzee da. Sasa unajua nini mwanangu? Isiwe kesi mzee.
Sasa ndugu yangu umefika hapa ndani kuna chakula, twende upakuliwe.
Hapana. Ah, che. Mambo kupakuliwa tena mzee.
Ah, kwani nini? Tunaenda pale unapakuliwa. Unapakuliwa upakuliwi?
Hapana, mimi Ah, mimi sipakuliwi.
Ah, subiri, unapakuliwa upakuliwi?